So leo tupitie kitu kimoja kuhusiana na hizi pullbacks ambazo zinakuwa zinafanyika sokoni, kwamba utajuaje sasa pullback inafanyika, utajuaje kwamba hii pullback inakaa muda fulani, utajuaje hii pullback ni ya time frame fulani. Tupo sawa? So nitaenda kujaribu kutumia pair ambayo nitajaribu kutumia pair kama mbili au tatu ili kuona pullback ni valid na si valid pullback. Na siku ya leo tutaenda kuangalia kwenye pair ya silver. Okay, tutaenda kuangalia kwenye pair ya silver and then tutaanza kufanya analysis yetu kama kawaida from higher time frame to lower time frame ili kuwa unaangalia zile valid pullback na kadhalika. Tupo sawa? So tutaanzia na time frame ya mwaka mzima kwenye hii pair ya silver na tutaweka line chart. Napendekeza tumia line chart kwa sababu inakusaidia wewe kufahamu exactly closing price ya ile pair. Tuko sawa? So tukiangalia kwa mfano tutaona hii structure kwanza ni uptrend kama inavyoonekana, ni structure ambayo ni structure ya uptrend, soko lipo kwenye lina trend kwenda juu, si ndio? Na kimuonekano tunajua kwamba buyers yupo strong, hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu. But siku ya leo tunajifunza, je, ni jinsi gani kufahamu kwamba hii pullback ni valid kwa muda fulani na hii pullback si valid kuihold kwa muda fulani. Okay, so keep listening, tunaenda kwa pamoja. So tukiangalia hii structure ni structure ambayo ni uptrend, si ndio? Hii ni clear uptrend. And then kuna zile position ambazo tunajua kabisa zilitumika as resistance kwenye hii structure na baada ya kuvunjwa zinatumika kama support level. Kwa mfano rahisi tu, ukiangalia kwenye hii position soko limetumia ili eneo la juu as resistance area na lilivyo break hiyo position, maana yake imetumia zile position as support area kwa matumizi ya baadaye kwenye hizo pullback. Sasa kujua kwamba pullback ni valid kwenye eneo fulani, huwa tunaangalia kwanza structure, move iliyopo kwenye ile structure na kipi ambacho tunakitegemea baada ya ile move. Ukiangalia hili eneo ni eneo ambalo market ilitengeneza high high na ime break hii high high. Hili ndio eneo ambalo market ilitengeneza high high. Sawa? Kwenye in case kama ukienda kwenye upande wa structure, manake high high ilikuwa kwenye hili eneo. Na kuna kitu kimoja watu wanachanganya sana kwenye sasa kwenye hizi high high and high lows kwenye hizi structure. Unapoenda kuongelea high high, sawa, kwa mfano structure ipo namna hii, utakuta market imekupa high high and then ikakupa kitu kama hiki, ikarudi, sawa, ikakupa kitu kama hiki, ikarudi, sawa, ikakupa kitu kama hiki, sawa, ikarudi and then ikakupa kitu kama hiki, ikarudi. So unavyoenda kusema hii tunaiita ni high high, maana yake ni kwamba ni highest price than the previous high. So yani ni highest level ya soko kiprice iliyofikiwa zaidi ya ile highest level ya mara ya kwanza. Hicho kitu kwanza unatakiwa ukielewe ili kujua kwamba hii pullback ni valid kwenye eneo fulani. Kwa mfano unavyoenda kuiongelea high high yako, tutasema hii itaitwa ni high high, si ndio? And then hii ili eneo la chini hapa ndo tutaliita ni high low. Tupo sawa? Ehe. So structure yetu itakuwa inaonekana kama hivyo. It means ile high ya pili maana yake ni high zaidi ya high ya kwanza. Usije ukafanya mistake kui term hii high within ambayo haija break another high ukaita ni high high. No. Hii sio high high. Hapo utakuwa umekosea. Tupo sawa eh? Hapa utakuwa umekosea sehemu kubwa sana. Hii hapa sio high high. No, hapo utakuwa umefanyaje? Umefanya mistake. Kwa hiyo high high tunasema ni highest level zaidi ya highest level ya mara ya kwanza. That's why inaitwa high low, high high, si ndio? Same tu kwenye high lows ni ile high ambayo yani ni ile lowest price, sawa, ya highest level, si ndio? Ya kwanza. It means high low ya pili maana yake itakuwa ni lowest price but ni highest price zaidi ya lowest price ya kwanza. Hapo sijui utakuwa unanielewa, si ndio? So make sure unapoenda kuangalia hizi position, jua kwamba high high level au highest level inapatikana sehemu gani na high lows zinapatikana sehemu gani. Usije ukafanya mistake kuprint hizi ambazo zinakuwa zinapatikana within that structure. Kwa unatakiwa uangalie kwamba exactly soko lime break kwenye ile position like this, ili kujua kabisa kwamba exactly hili soko limeshakupa high high kwa sababu lime break the first high ambayo lilikuwa limeitengeneza. Sawa eh? Hivi vyote unavyoviona hapa utavipata Forex Insight TZ kwenye community, utaelezewa kila kitu, utauliza maswali na yatajibiwa kwa video ambazo zinakuwa zinauploadiwa YouTube. Na haya ni moja ya maswali ambayo mostly nakutana nao kwa wanafunzi ambao nishawahi kuwafundisha na kwa wanafunzi ambao wapo pia kwenye community, si ndio? So tunaendelea na mada yetu ambayo ilikuwa imebase kwenye pullback, lakini hicho ikiwa ni kitu cha muhimu sana ambacho tulikuwa tunatakiwa tukielewe before kwenda kuelekezana. So tukija kwenye pair yetu ya silver tunaona kwamba it means hii price kwa kutumia zile information ambazo tumeshakwisha elezeana, hii price ilikuwa ni high high same. Hii pia ilikuwa kwenye ile level ya high high ya kwanza, maana hatuwezi kuiterm as high high, new high high, no. Sawa. So new high high in case kama pullback itakuwa valid kufanyika, it means ni hii hapo ya juu. Sawa. So tukienda kuongelea kuhusiana na pullback, hii ni structure ambayo ni ya mwaka mzima, na tukija kwenye kesi ya kusema kwamba pullback itafanyikia sehemu gani, probably pullback hiyo inafanyika kwenye support level ya soko, si ndio? So kwenye ile support level ndio mostly pullback inafanyika, but ile pullback si valid ifike kwenye ile support level, yani si lazima, sawa eh? Si lazima. Kwa mfano soko linaweza kukupa pullback hadi ya maeneo, tupo sawa, and then lika break high, tupo sawa. Kwa hiyo kitendo cha soko kutokufika kwenye ule uhitaji, kwenye ile support level, na soko likafanya kurudi na lika break ile high ya kwanza, maana yake litakuwa lishakwisha kukutengenezea high low ambayo ni hili eneo la chini, na huku juu itakuwa imeshakutengenezea high high. So kujua kwamba soko linaendelea na continuation, maana yake ni break the previous high, sawa, kukupa current high ambayo utakuwa unaendelea nayo kwenye ile movement. Kwa hiyo si guarantee kusema kwamba ni lazima litarudi kwenye lile position. Tuta conclude tu kwamba soko linaendelea na movement in case hata kama likifanya pullback kidogo, sawa, and then likaendelea na ile movement, maana yake hiyo tayari ni new high, soko linakuwa limefanyaje, limetengeneza, sawa. So kwa hapa ngoja tujaribu kushift kwenda kwenye 6 months hapa. So tukienda kwenye 6 months kwa hapa tunaona ile high high ambayo ilikuwa ishatengenezwa mara kwanza inabaki ni ile ile, soko halija break, sawa, na lipo kwenye new high high kwa huko, tupo sawa, soko lipo kwenye new high high. So tukienda kwenye 3 months, manake probability kubwa ya soko kwenda kufanya pullback ni kwenye hili eneo hapa hivi. Hiyo ndo probability kubwa ya soko kwenda kufanya pullback. Naona? So ngoja hapa ni okay, so tunaendelea. Probability kubwa ni kwenda kufanya pullback kwenye hii position ambayo ni hapa hivi. So tutaanza kuangalia mazingira sasa ya time frame ya 3 months na kadhalika. But kuna kitu cha muhimu ambacho natakiwa ukinote kwamba entry kama wewe in case kwenye 1 year time frame, probability ya kutake another buy in case kama market inaenda kufanya pullback, maana yake another buying opportunity tutaipata hapa, na tutakuwa tuna note kwamba buying opportunity, buy zone inakuwa ni hapa. Hii ndio buy zone yetu kwenye time frame ya mwaka mzima, si ndio? In case kama soko litafanya pullback before halija break, halijakupa either ni pullback kidogo lika break hiyo high high. Tukienda kwenye 6 months tunakuta ile entry soko lina share. Tukisema soko lina share entry, maana yake ni ile ile position ambayo umepata kwenye time frame ya mwaka mzima as buy zone inakuwa ni the same position ukipata kwenye time frame ya 6 months. Maana yake ile position soko limeshare entry. Na ukiangalia hapa soko pia limeshare entry kwenye 3 months. Tupo sawa kwenye buy zone na back the same. Kwa hiyo hilo ndio eneo ambalo pullback inatakiwa ifanyike. So tutaenda kwenye monthly time frame kuangalia pia, je, kuna probability maybe soko likienda kupata opportunity ya kufanya pullback kwenye hili eneo. It means bado tunaona information zinabaki ni zile zile from One year time frame, 3 months time frame, si ndio? Bado tunaona position zinabaki ni zile zile. Tuko sawa eh? Lakini kwenye 3 months hapa tuliona high high nyingine ambayo ilikuwa ni hii hapa, ambayo ili break first high, soko lili close above kidogo. So kwenye one month time frame tunaona soko lina uhitaji kidogo kuja hadi kwenye hii position. Tuko sawa? Soko lina uhitaji kidogo kuja hadi kwenye hii position. Maana tumepata buy zone ya monthly ambapo ni hapa. Sasa hizi maana yake unatakiwa ujue hizi zone pia unaenda ukitake advantage hapo una exist kwa muda gani. Sawa? Kwa hiyo ukitake advantage hapo maana yake huta exist kwa mwaka mzima kwa kuhold, kwa sababu soko bado lina uhitaji wa kuja chini zaidi, sio kwenda juu zaidi. Sawa. So haya ndio maeneo ambayo unaweza kufocus na nini na buying opportunity, either labda ni case kama una swing kwa miezi kadhaa, maana yake ni kwenye hiyo position ya pili hii hapa ambayo ipo above. So tukienda kwenye nini? Tukienda kwenye weekly time frame tunatakiwa tu focus na vitu vingi. Tukiangalia hapa tunaona market imeshare pia zone ya monthly, imeshare na weekly. Haya, tukienda tukaangalia kwenye hii position hapa juu hapa hivi, tukienda kuangalia kwenye hii position hapa juu hapa hapa, sawa. Sasa hapa ndo sehemu ambayo pia pullback huwa zinakuwa zina advantage. Kwa mfano kuna pullback ambazo ni za kubuy, kuna pullback ambazo ni za kusell. Tunajua soko lina uhitaji wa kwenda chini, maana yake hii ambayo imeanza kutengenezwa kwa sasa kwenye silver mpaka kwenye hii ile eneo ambalo ni pullback area as support zone ya monthly time frame ambayo inashare na weekly, si ndio? Ipo market ishaanza kutucreatea downtrend. Na hapa unatakiwa ujifunze tu kumark hizo low lows na high lows. Kwa mfano tukisema low low maana yake ni ile lowest price than the previous low. It means kama low low tunaipata kwenye hii position. Hii hapa ni lowest price ambayo tumeipata ya kwanza, si ndio? And then ngoja nijaribu ku maximize hizi ili ziweze kuonekana vizuri. Ngoja nitumie hapa. Okay. So hii hapa ni low low ya kwanza, sawa, ambayo sasa hii lowest price ambayo market ili break hapa hivi. Sawa. Tunaenda kupata low low nyingine ambayo inaonekana ni sehemu gani? Ni hapa chini. Sawa. Ambayo sasa ndo inaenda kuvunjwa. Tuko sawa? Ambayo soko linategemea liende lika break kwenye hii structure. It means next low low soko ndo lipo. Sawa. Na kuna uwezekano wa kufanya kwenda ku break, kwa sababu kinachohitajika ni nini sasa? Ambacho kinahitajika hapa tu confirm kwamba soko linaendelea kwenda chini. Maana yake ni first hii low low soko li break. Sawa, nitakuwa mnajaribu kuziangalia hizi analysis na kuangalia the way market inavyo move ili kuja kuwa mna confirm. So tunatakiwa tupate market ku break hii hapa low low na tupate retracement. Hii ikiwa na maana gani? Maana yake kwenye hii move ambayo ipo sasa hivi kwenye weekly time frame hakutakuwa na pullback kubwa mpaka ambapo hii low low soko itaenda ku break. Maana yake pullback zitakuwa zinapatikana ambazo ni weak pullback, ambazo sio strong pullback. Hiki sasa ambacho unatakiwa ukifanye ni kwenda ku stick na lower time frame kama daily na kadhalika. Lakini pia kwenye hii position hapa, hii position kwa hapa, hii hapa zone hii hapa ndio ilikuwa ni nini? Ni selling zone baada ya market ku break. Sawa, ilikuwa ni zone ya nini? Ya kusell. Sawa, ambapo kuna confirmation unatakiwa utumie. Sawa, kuna video ambayo nitakuja nitengeneze itakuwa imebase na hizi confirmation jinsi gani ambazo ukishajua kwamba hii ndio selling zone kwa sababu ilivunjwa kwa mara ya kwanza, maana yake market inafanya pullback. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni selling zone na entry yake tayari ishachukuliwa kwenye weekly time frame, ilikuwa ni entry ya weekly. Kwa hiyo tunatakiwa tukipate hapa, maana yake ni soko li break. Likisha break, maana yake tunakuja kupata another selling zone kwenye weekly baada ya soko ku break namna hii. Maana yake tunapata selling zone nyingine hapa, soko litachukua entry na lita drop, si ndio? Kama kawaida. Sasa ile concept ambayo nimewafundisha mara ya kwanza kuhusiana na hizi high highs na high lows. Kwa mfano kwa mtu ambaye ali apply hapa, maana yake ulijua kadhaa kwamba soko hili limegoma kuendelea kwenda juu. Kwa mfano hii ilikuwa ni high low, sorry. Hii ilikuwa ni high low, sawa, ambayo ilikuwa hapo. And then baada ya hapo tukapata high high ambayo ilikuwa ni hii, sawa, tuko sawa. And then baada ya hapo tukaja tukapata I think ambayo ilikuwa ni hii hapa, ilikuwa ni Ilikuwa pia ni high high ya mwisho, si ndio? Kilichofanyika, hii hatuwezi kuita high high tena. Sawa, hii position hauwezi kuita high high, utakuwa umekosea. Hii hapa, hii sio high high, ingeitwa high high baada ya kubreak hii previous high. Tupo sawa? Kilichofanyika, soko likuja kubreak hii low low, maana yake lika change structure from uptrend na likaanza kugenerate downtrend. So hicho ndo kitu ambacho huwa kinafanyika mara nyingi zaidi sokoni, na unatakiwa unakiangalia either ni kwenye entry level ukitaka kutake advantage ya kusell, taelekeza, au kwenye structure kuangalia market inafanya ina reverse kuja chini. Na pia unatakiwa uangalie time frame kubwa zina uhitaji upi hasa, ili kujua wewe unaendelea kutake advantage ipi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwenye hii move ambayo ipo sasa hivi hakutakuwa na pullback kubwa kiasi hicho kwenye, kwa sababu soko linatakiwa li break hiyo low low ili liendelee. So tukienda kwenye time frame ya daily time frame, tukienda kwenye daily time frame tunachokiona maana yake tayari soko lishatupa, mtaangalia pia Jumatatu, tayari soko lishatupa kwenye hii structure, hii minor structure kwenye silver. Ukiangalia vizuri hapa kuanzia hapa mwanzo mpaka hapa hivi, hapa hivi, hiki kilikuwa ni downtrend, kinaonekana ni clear downtrend. Soko lilikuwa kwenye downtrend move, na tunaona soko lilikuwa na create hizo hizo high high and high lows, lakini unatakiwa tu ujue kuzi identify vizuri. Kwa mfano unavyoenda ku identify hapa, maana yake kulikuwa kuna hii hapa ambayo ilikuwa ni low low, sawa, kwenye hii structure ndogo, si ndio? And then baada ya hapo, after hii low low kuonekana, tunaweza kuwa tunajaribu kuweka hivi namna hii, sawa. Another low low ambayo ilionekana ni hii hapa, sawa. Hii ilikuwa ni low low ya kwanza, and then tukapata next lowest price ambayo ilikuwa ni hii hapa. Ngoja tujaribu ilikuwa ni hii hapa, ingawa zilikuwa kama ndipo nia, lakini ngoja niweke vizuri. Hii inatakiwa ikae hapa. Hii ndio ilikuwa ni okay. Hii hapa ilikuwa ni low low ya first low low, sawa, tutaimark na mstari namna hii, and then tukaja ukapata next low low ambayo ilikuwa ni hii, ingawa ilikuwa ni pullback kidogo. Na ukiwa unaangalia kabisa ile low low ya kwanza, market ndio ilireflect kwenda kutoa entry. Maana yake entry ya kusell ilikuwa inapatikania sehemu gani? After breakout ya hii low low. It means entry ya sell kwa hii continuation ilikuwa inapatikania hapa, na ilikuwa ni entry ya nini? Ya daily time frame. Kwa hiyo ndio unatakiwa ufahamu kwamba market ikisha break low low, maana yake you have to wait for the pullback so as you can unaweza kutake ile continuation. Leo sasa ni kuunga nayo tu kwenda nayo, lakini soko linahitaji ifanye nini? Pullback pia. So kwenye hiyo position maana yake tulipata nini? Ilikuwa ni sell zone ya nini? Unatakiwa ujue hiyo zone ni ipo time frame ipi ili ujue unaitumia kwa muda upi. Sawa, ilikuwa ni sell zone ya nini? Ya daily time frame. Sawa, hiyo ilikuwa ni sell zone ya daily time frame ambapo pullback ilifanyika na ikatoa entry, soko likarudi. Lakini kilichobaki sasa hivi ni kuelekeza the way unavyoenda kutumia confirmation kwenye yale mazingira. Ushajua kwamba ni point ambayo unatakiwa utake advantage. Kingine ambacho nakiona hapa, manake tukapaja tukapata low low nyingine ambayo ipo kwa below, ambayo itakuwa ni entry ya Jumatatu. Sawa. Sawa, low low, sawa, ya kwanza, na soko limefanya pullback. Maana yake kama limefanya pullback, tunayo hii hapa ambayo ni low low ya pili, si ndio? Ambayo ndo tulifunga nayo wiki. In case kwenye hii position kuna high low ambayo ilionekana but ilikuwa sio aggressive kwa sababu sellers walikuwa wametake advantage than buyers, maana yake ilikuwa ni high low ambayo haitaki soko ku break high low, ila inatakiwa tu i test and then i drop kwenda chini kuonesha kwamba kuna continuation ya kwenda chini. Na time frame kubwa ukiziona kabisa zinatoa information kwamba we are tunaenda chini, si ndio? Tunashusha price chini. Maana yake hii ndio itakuwa ni entry ya sell kwenye wiki ambayo ni wiki ambayo inaanza kesho, sawa. So kwa hapa tutaandika hii ni sell zone, hii ni sell zone, sawa, sell zone ambayo sasa wewe kama day trader una trade silver, ni eneo ambalo unatakiwa focus kwenda kutake advantage za kusell kwenye silver. Tupo sawa? Hilo ndio eneo ambalo unatakiwa utake advantage ya kusell kwenye silver. Sasa ni namna gani Ambavyo unaenda kutake advantage. Cha kwanza tunaenda kufundishana kwa confirmation hapa. Cha kwanza, mark hii move ambayo ilikuwa imeonekana hapa. And then ukisha mark hii move, nenda kwenye lower time frame. Si itakuwa ni uptrend, kaangalie change of structure. Sawa, utaenda kwenye 4 hour time frame, utaanza kuiangalia vizuri. It means hiyo ndo zone yako ya kusell, si ndio? Maana yake unatakiwa uangalie structure, je, imesha change from uptrend to downtrend? Ukiangalia hii uptrend ambayo iko generated ilikuwa ishatupa high low ya kwanza, sawa? And then ikatupa high high ambayo ni above. Tupo sawa? Hiyo ndo high high ambayo soko limetupa, si ndio? After hii high high ambayo imetupa, maana yake ambacho tunahitaji ili si tu sell kwenye 4 hour time frame, kwa watu ambao mnatumia time frame kubwa, maana yake ije break high low. Hili eneo ndio itakuwa ni best entry kwetu kufanyaje, ku take sell. Tunaendelea, si ndio? So unaweza kushift kwenye time frame ndogo zaidi ili kupata information za haraka, aidha ukachukulia hata opportunity huku juu, si ndio? Kwa kutumia the same same information. So soko likija lika break hapa, tunasubiri tu lilitest, lilichukua entry yetu tuende nao chini. Maana yake entry sahihi ni kwenye hii position according to 4 hour time frame na according to structure ambayo 4 hour time frame imeonyesha. Na kitu ambacho kilionekana hii reverse kwenda kutokea, kwa sababu ukiangalia kwa huku chini hizi low low ambazo zilikuwepo hazikuvunjwa, maana yake hatukupata another low low. Kilichotokea ni soko lilienda ku break nini? Ku break hii high low na lika confirm kupush price kwenda juu, ambapo ilikuwa ni entry ya buyers ku take advantage kwenye hiyo zone. Tupo sawa? So the same, maana yake tunatakiwa tusubiri high low ivunjwe ili tu take advantage. Tukienda kwenye 1 hour time frame, maana yake sasa tunaanza kufocus na hii structure hata ya 1 hour. Tunaona hapa kwenye 1 hour bado hajapata hiyo information ya soko kurudi, kwa sababu ukiangalia kulikuwa kuna hii high high ambayo ya kwanza hii ndio ilikuwa ni high high ambayo kwenye 1 hour tunaiona, si ndio? Kuna hii hapa. Tuna hii hapa high high. Sawa, ambayo tayari soko limei break likatengeneza high low ambayo ni hii, si ndio? And then ikakupa high high. Imekupa high low, baada ya hapo ikakupa high high hapa above, kwa sababu ni high than the previous high, ingawa zipo near, sawa. So ukiangalia hii structure bado haijakupa information za kurudi, ingawa ni sell zone, sawa, haijakupa information yote ya kurudi, ya kurudisha price. Kwa hiyo ni muda ambao unatakiwa tu usubiri, sawa. So the same kwenye 30 minutes bado tunaona zile zile information, na kwenye 30 minutes tunaona kwamba ili tuingie kwenda ku sell, maana yake zone yetu entry ya 30 minutes ya kuwahi sokoni kuingia ilikuwa ni hapa kwenye hii position, sawa. After market ime break hiyo high low, hiyo high low and then ikalitest, sio ku break tu, yani ifanye hiki kitu, it means tupate candle ambayo ni bearish, the test ya move, sisi ndo tuna take advantage na take profit yetu ya kwanza itakuwa kwenye hii high low ya time frame ya ilikuwa ni 4 hour time frame. Sawa, ukienda hadi kwenye 15 minutes I think inaweza kuwa ni final decision kwa wewe kutafuta entry ambayo itakuwa ni salama zaidi. Sawa. So kwa hapa ambacho tunatakiwa tukisubiri ni hiki. Sawa, tutasubiri kitu kama hiki. Hii itakuwa ni take profit ya kwanza na soko tutaendelea nalo kwenda chini, tutakuwa tunaliangalia zile inapokuwa tuna react kwenye zile zile position ili kuona kama tunaweza kuendelea ku hold mpaka mwisho au ni muda ambao unatakiwa tutoke sokoni. Sawa. So nazidi kuwakumbusha, make sure mna join kwenye community mapema ili kupata more details za kufanya analysis na kujua sehemu sahihi za entry na hizo entry unakaa muda gani, kwa sababu unavyoiona hii entry ya kusell as sell zone kwenye 15 minutes hutakaa muda mrefu, maana yake TP yake ni hapa chini ambapo market inaweza kupata advantage ya kuchange ile ya kuchange nini, ya kuchange direction kwenye hii hapa zone. Sawa. Kwa hiyo entry zinaendana na time frame na zinaendana na unakaa muda gani kwenye ile entry. So I think leo umejifunza vitu vingi sana na muwe na siku njema. Msisahau kusubscribe, kushare pia. Kitakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa watu ambao mnataka kujoin kwenye community, make sure unatumia link ambayo ipo kwenye bio ya TikTok. Kuna ki link pale. Kikiangalia kwenye bio yangu pale kuna ki link. Au kama ufahamu kuangalia bio, maybe ni mgeni kwenye haya mambo, make sure unachukua hii namba na unani contact nayo WhatsApp. Either ni kwenye kesi ya mentorship au kwenye kesi ya kuunganishwa kwenye community yangu. So namba yangu ni hii, utaicopy, inapatikana WhatsApp, utani contact WhatsApp then tutasaidiana.
Lakini ambao mtatumia link mtajoin moja kwa moja na nita accept. Mwe na siku njema.